Anayefahamu. Ndio maana anasema tumtazame. Bila kumtazama hakuna kuona matokeo kwenye maisha yetu. Bila kumtazama, mtu anapokuambia niangalie mimi, inamaanisha kuna sehemu umepeleka macho yako ambapo sio kwa Bwana. Sasa utajikuta unafanya kazi ya kuchosha, utajikuta hauoni matokeo kwenye maisha yako kulingana na nini? Umetegemea akili zako, na neno la Mungu linasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ili tufanikiwe, ili Mungu atuinue mahali tulipokwamia, ili Mungu apate kukutokea na kukujibu, ni lazima nimwangalie, lazima nimtazame yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kumwangalia Mungu anayejua njia ikupasavyo, mimi ndio njia ya kweli na nini. Mtu haji kwa Baba pasipo kupita kwa njia hiyo. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima upite katika njia. Ili umuone Bwana lazima upite katika njia. Bila kutembea kwenye hiyo njia, haijalishi hata kama unafanya serikalini kazi na unalipwa hata mshahara milioni 10, na kwamba ule mshahara utakuja utakutana na matatizo ya patapata hivi. Ndio pale anasema mnaweka kwenye mifuko hiyo fanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini anatuambia mimi ndiye niwafundishaye jinsi ya kupata faida ili nipate kulifanya agano langu kuwa nini? Imara. Kwa hiyo Mungu ndiye anayejua njia ipasayo mwanadamu kuiendea. Mungu ndiye anayejua ni wapi ambapo ukimtazama atakupeleka. Mungu ndiye anayejua shida ulionayo ni namna gani anaweza kuitatua. Mungu atusaidie sana. Tutoe macho upande wa pili. Unajua kwa nini Mungu akuwekee msingi leo tarehe 1 mwezi wa 3? Inamaanisha moyo wako bado haujamwelekea. Moyo wako bado hujampenda. Daudi anamwambia Sulemani, mwanangu, mtumikie Bwana Mungu wako kwa nia ya kumkubali. Maana unaweza kumtumikia Mungu lakini ndani hujafanya nini? Unatumia mawazo yako, unatumia akili zako, unatumia jitihada zako. Nakwambia jitihada pasipokuwa na Yesu ni bure. Ujuzi wako unaotumia pasipokuwa na Yesu ni bure. Akili zako nyingi unazozitumia pasipokuwa na Yesu ni bure. Ndio maana amesema kwenye Isaya 45 mstari wa 22. Tuanze hapo. Isaya 45 mstari wa 22. Anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia. Kumbe nikimwangalia yeye nitafanya nini? Nitaokolewa. Pale nilipokusudia kuanguka sitoanguka. Kwa sababu nini? Neema ya Mungu ipo tayari kunisaidia kuniokoa. Pale ambapo nilipokusudiwa kutendewa mabaya, neema ya Mungu itaninyanyua. Maana wanadamu siku zote hawawazianagi mema. Ndio maana anasema walikusukuma sana ili wapate kukuangusha, lakini Mungu alifanya nini? Alikusaidia. Peke yake Mungu ndiye anayemsaidia mwanadamu. Rudisha macho yako kwa Mungu. Rudisha upendo wako kwa Mungu. Anasema huu baridi, huu moto yatakutapika. Mungu anatamani yule anayemtumikia kwa nia ya kumkubali. Anasema ukiipenda dunia na mambo yaliyopo duniani, kumpenda Mungu. Ndio maana mtumishi wa Mungu Elisha akasema, chagueni leo ni Mungu yupi mtakaye mtumikia. Mungu anatamani kama mtu akiamua na amue kweli kweli. Ndio maana aliona taabu ya mwanamke wa Samaria akamfuata pale kisimani Kristo. Unajua Yesu anatupendaga sana, hapendi hata mmoja apotee, maana hakuumba moto kwa ajili ya wanadamu, aliumba moto kwa ajili ya shetani na malaika zake. Jina la Bwana libarikiwe. Unaporudi nyuma umerudi kwa kuamua kwako. Unapomwacha Yesu umemwacha kwa kutaka kwako. Ndio maana anasema niangalie Akiingia anabadilisha shida ulizonazo. Kristo akiingia anabadilisha misimamo ulionayo. Yaani kuna wengine wana misimamo hawatikisikaji, wanaona wenyewe ndio wenyewe. Nakwambia hivi, akasema kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utakiri kuwa Kristo Yesu ni Bwana. Lazima tumtazame Bwana, tukimtazama tutaokolewa, tukimtazama tutaponywa, tukimtazama tutamuona Mungu wa viwango kwenye maisha yetu. Mwanamke wa Samaria baadaye alipojua Yesu ni Kristo, muda huo huo alianza kuipeleka habari ya neno. Akasema, nimekutana na mtu asiyekuwa wa kawaida, mambo yangu yote amefanya nini? Ameyaweka peupe. Ndugu zangu, Mungu akikwambia nitazame, inamaanisha kuna misukosuko utakayokutana nayo hautoweza. Kuna vita utakavyokutana navyo hautoweza. Ukikabiliwa ni mwaka wa kutokewa na Bwana, ukikabiliwa ni mwaka wa mafanikio, ujue upinzani ni mkubwa usiokuwa wa kawaida. Na kila kanisa mwaka huu wameahidi watu kuinuliwa, watumishi wa Mungu, kwa sababu Bwana amewafunulia. Mwaka 2006 Mungu alipoumba dunia, siku ya sita alipumzika, na katika kupumzika kwake alistarehe. Kwa hiyo huu ni mwaka wa kufanya nini? Wa kukamilishwa katika Mungu, kwa sababu siku ya saba alipumzika, lakini siku ya sita alimaliza uumbaji wake. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika kila kitu kilichoandika katika namba 6 kitaumbika tena, kitatengenezwa tena, kitafinyangwa tena. Kama nilitembea kwenye miradi ya kufa, mwaka huu nitarajie baraka zisizokuwa za kawaida, mafanikio yasiyokuwa ya kawaida. Maana namba 6, yeye Bwana alipoona ameumba dunia na vyote viijazavyo, akaona kuwa ni vyema tena vyapendeza. Na wewe maisha yako yawe mema na kupendeza, hatua zako ziwe njema na kupendeza, mafanikio yako yawe mema na kupendeza. Haleluya, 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 haleluya. Yaani hatujakubali kubadilika, hatujakubali kugeuzwa. Mtu akibadilika, Biblia inasema ya kale yanapita, ninapokea hiyo mapya. Kama nilikuwa maskini, lazima Bwana abadilishe matokeo niliyokuwa nayo kale, aweke jambo jipya kwenye maisha yangu. Haleluya, haleluya. Lazima tuwe viumbe vipya. Kiumbe kipya ndio kinachomtazama Bwana, kiumbe kipya ndio kinachomwangalia Mungu na kinakuwa na hofu. Sema lazima tumuogope yeye anayefisha roho pamoja na nini? Tusiwaogope wanadamu walio na uwezo wa kufisha miili yetu, huku roho zetu hawana mamlaka. Yaani mtu yuko lazi kusema fulani asinione, Mungu akuone. Mungu atusaidie sana. Yaani unajichelewesha wewe mwenyewe. Anasema amekutaja kwa mambo matukufu, wewe uliye mabaki ya nyumba ya Israeli. Yaani sisi tumetajwa kwa mambo makubwa makubwa. Ndio maana ukimwambia pepo toka na anatoka. Kwa sababu gani? Mamlaka iliyomo ndani yako ni ya Mungu, kwa sababu wewe Mungu amekutaja kuwa Mungu. Anasema kwenye Zaburi 82 mstari wa 6, mara moja amenena Mungu, ninyi ni anamwambia Musa, nimekutuma kwa Farao, wewe kuwa kama Mungu kwa nani? Mimi ni Mungu, maana Bwana amenithibitisha. Anamwambia Musa, nenda kwa Farao, wewe utakuwa Mungu kwa nani? Ole wake akatae, mapigo nitakayomuonyesha. Mbona alisarenda mwenyewe Farao? Akawapa wana wa Israeli nini? Jina la Bwana libarikiwe. Huyo Farao anayekupelekea kukwama kwama njiani mwaka huu wa Mungu aliyosema kila kitu kitakuwa chema tena chapendeza, nakwambia lazima akuachie. Wewe simama tu pamoja na Bwana, utauona wokovu wa Bwana. Ndivyo Musa alivyowaambia wana wa Israeli, simameni, hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona, maana Bwana atawapigania. Ilikuwaje kwa Shamba. Yaani Israeli wanakufa na njaa huku wakoma, Yeremia anabakia anatanua, akasema hivi unanijua haunijui? Mimi ni kamanda manyota. Nikiingia sehemu hata kama pana miamba itapasuka. Anasema mimi ni Mungu ninayetoa maji palipo na mwamba, ninayetoa chemi chemi mahali palipo pakavu. Yaani pale ambapo hapawezekani, Yesu anaweza kutoboa hata ukuta likapita. Nilipookoka nilikuwa sijui niseme, yaani ni kimasikini wakati sijaokoka, kimasikini cha hatari. Nilipompa Yesu mwaka 2000 maisha yangu, akasema Winifrida, nakubadilishia maisha, hautakuwa kama jinsi ulivyokuwa. Niliyavuruga mwenyewe, niliyavuruga mwenyewe. Huwa anasema kabisa niliyavuruga. Naenda kanisani, mawazo yako kwenye hela. Baada ya kupewa maduka matatu, mji wote wa Kigoma ananiita Freemason. Nikiamua kuipua nyumba miezi 6 nimemaliza. Mfanyabiashara mmoja akasema hivi, huyu amekuja kuwaibia Wakongo nini? Yaani kajenga tu nyumba siku 2 kamaliza. Tena mwendesha baskeli. Nikamwona mtu ananiambia kwenye ulimwengu wa roho, kwa Yesu anawainua walio chini na kuwaketisha pamoja na nani? Anasema wengine watataja magari yao, wengine watataja farasi zao, sisi tutalitaja jina la Bwana.